Exclusive.
Karibu kwenye D Exclusive ya Duma TV. Mimi naitwa Winston Dominic. Leo tupo na mwanadada ambaye ameapia kwenye video ya Ibraah. Ibraah aliosainiwa na Konde Gangs Music Worldwide. Sio mbaya tuko na sisi tupige naye story kujua yeye amepata pataje ile nafasi. Hebu tuzungumze wote. Mambo mzima?
Poa. I'm good.
Uko poa?
Yeah.
Unaitwa nani?
Pauline Herman.
Paul?
Herman.
Nafasi umeipataje?
Nafasi ya kuwa vixen wake.
Yeah.
Actually, nilipigiwa tu simu, I was like, okay, sawa, fine.
Nani aliokupigia simu?
Nilipigiwa na director, yeah.
Director nani?
Hanscana.
Hanscana.
Yeah.
Ndo alikucheki kwamba uje ufanye video na Ibraah.
Before Hanscana kuniambia, Harmonize aliniambia, yeah.
Kumbe before ulikuwa na mahusiano na Harmonize.
Yeah, pia.
Before ya hapo kuapia kwenye hiyo nyimbo ya Ibraah ulisha kufanya video tofauti tofauti?
Yeah, nishaifanya moja na Mayunga, yeah, nichongozie, yeah.
Kwa ni mbili tu tokea uanze sanaa.
No, not two. Yeah, just like that.
Lakini ile kutambulisha tu ni nyimbo ya Ibraah.
Yeah, I think so.
Kupitia nyimbo ya Ibraah umejifunza nini? Kwa sababu tunaona umefanya video na mtu ambaye tayari ameshaingia kwenye chama ama kundi la watu wazito hapa Bongo. Tunaona mabodyguard sijui na nini. Umejifunza vitu gani mle?
Well, actually vitu vingi. Kwanza ni watu wenye upendo, they are good people. They take care, they ask you if you're okay, kama kuna mtu yote anakuzima. So yani, ni familia ambayo is just good. Yeah. I enjoyed working with them.
Ni kitu gani hadi sasa unasema kwamba kiukweli Mungu amenibless mimi kufanya kazi na Ibraah?
Actually, I really thank God kwa sababu and yani sema yani working with a big label kama ya Konde Music Worldwide is something ambayo maybe it's a lot of girls dream, lakini I really thank God. Yeah, I was among, yani hivyo I was one ambao nilichaguliwa, so I really thank Harmonize and the whole team at large.
Umejipangaje kukutana na fujo za kina Gigy Money?
No, I think they're just good people kama dada zangu, kwa hiyo I just have to learn vitu kutoka kwao, sio kuleta vurugu and stuff, kwa sababu najua maisha ni kusaidiana and yeah.
Wanasema wewe ni shemeji, wana shemeji namba 2, vipi? Unaweza kutuweka wazi?
Actually Rajab sijui ndo Harmonize Konde Boy, okay. Yeye ni Muislamu I think. Kwa hiyo anaweza kuwa wanawake wawili, watatu mpaka wanne. So Mungu akijalia, yeah, maybe.
Umejipangaje na vita ya Sara?
Achana naye.
Tunaamini kwamba Sara pale ameshashika, hataki kubanduka, lakini pia unasema kwamba actually Harmonize ni Muislamu, sijui ni mtu gani anaweza kuwa wake wawili. Wewe uone upande wa pili kwamba umeshaanzisha vita tayari.
No, actually unajua no, yani sisemi kama anakuja kumharibia sasa au mimi natoka na Harmonize au whatever. No, just kama mapenzi ya Mungu, if God wishes sisi tu wapenzi, kwa sababu he is a Muslim, unaweza ukawa na mke wa pili, watatu mpaka wanne. Kwa hiyo if it happens basi yeah.
Uko tayari kubadilisha dini kwa ajili ya kumfuata Harmonize?
Unajua mtu ukimpenda, why should you not do that? Kwa hiyo it just happens, lakini yani unaniuliza azifu. Yani it can happen. Unajua mtu ukimpenda, inaweza kutokea umempenda, you just go kabadilisha dini basi. Yeah.
Una vitu gani ambavyo unajiamini kwamba wewe unaenda kuwa mke wa pili wa Harmonize?
Guys, mimi sijasema kwamba mimi ni mke wa Harmonize and stuff. He's just a good friend of mine. He's like a best friend. He's like a dad. Yani he's a very good, good, good guy. So I really like him for that.
Lakini lisemwalo lipo.
Maybe kama alipo inakuja.
Kwa tujipange kuona soon unavishwa pete ama tujipange kuona kitu gani kwenye ndoa yako na Konde Boy?
Actually, kama nilivyosema, he's just a good friend. Ni rafiki mzuri, he's like a dad. He acts sometimes as a friend. He acts as, yani, kila kitu. Yeah, so he's just a good guy.
Okay. Na hii hapa issue ya wewe na Abdu Kiba ikoje?
I don't know Abdu Kiba.
Wanasema kwamba yani wewe ni mtu karibu sana na inaelekea kwamba mpo kwenye mahusiano.
No, no. Bora tu ningesema Alikiba.
Why not Abdu Kiba?
No, mimi Abdu Kiba I've never met him. At least maybe Alikiba. Yani sio kama nimewahi kumeet, yani just friends, yeah.
Yes, naona umemzungumzia Alikiba. Alikiba hatujai kuona labda umefanya naye ngoma ama kuna project yoyote ambayo umewahi kuifanya na Alikiba. Ukaribu wako wewe na Alikiba upo vipi?
No, he's just a friend. Yeah.
Tunaona Alikiba sasa hivi anapita huku, anapita kule. Iwezekana na wewe ni miongoni mwa ya watu ambao tunatarajia kuona kwamba Alikiba atakuja kuzungumzia chochote juu yako.
No. No, I'm not having any. He's just a friend. I don't have any relationship with him. No.
Kwa siku unawasiliana na Alikiba mara ngapi?
No.
Lakini umeshasema kwamba Alikiba upo naye karibu, why no?
No, he's just a friend. Uliniuliza about Abdukiba, so nikasema at least ungesema Alikiba. Abdukiba, me I've never seen him, so yani I see him, yani I don't know him sana, lakini his music are great. Maybe nikakwambia maybe Alikiba. So Alikiba is just a good friend, yeah. Just that.
Ukipata nafasi ya kufanya na msanii yoyote kutoka lebo ya WCB, kwako itakuwa imekaa vipi?
Actually nitafanya kwa sababu mimi am a model, so kwamba nimesainiwa like for lifetime mimi ni model, yani ni model wa Konde Music, no. So kazi ni kazi, I'll do with them, yeah. Kwani it's fine.
Harmonize amekulinki kwa Lamata na amemwambia kwamba kama Lamata atakuangalia kwa jicho la pili una vitu vya ziada kwenye sanaa ya uigizaji. Kwanza hilo umelipokeaje? Na pili, una vitu gani ambavyo tunavitaraji kuvipata kwako kwenye sanaa ya uigizaji?
Well, actually I'm really thankful. Mimi nilipokea vizuri, I was so excited. So yeah. Ya uigizaji ni kitu ambacho I really love to do kwa sababu mimi nimekuwa naigiza tangu shuleni, kama my schoolmates ambao nimesoma nao, they know that. Kwa hiyo yeah, it's one of my talents, so I can do that pia.
Tuchukue kwamba umeshakuwa na nafasi tayari kwenye sanaa ya uigizaji, unatamani ufanye na nani wa kwanza kabisa unaona kwamba huyu mimi na wish kwamba filamu yangu nianze naye?
Wasanii wako wengi kwa sababu they do their best. Wako wengi. Yeah.
Mmoja wapo tu.
Duma, akina yani Ramigalis, yeah, wengi, Wema Sepetu, Irene Uwoya, my favorite, yeah.
Okay. We kama video vixen, tumeona kina Gigmane wamepata nafasi na wametumia vizuri kutoka kwenye video vixen, wanaimba, wamepata mashavu makubwa, wanapata shows tofauti tofauti. Wewe kwa kweli imekaaje?
Inshallah Mungu akijalia, we do that.
Umeshawahi kuandika hata ngoma yako moja yoyote ile kwamba ipo siku kwamba mambo yakaa vizuri unaweza kwenda kuifanya na ikapush maisha yako,
Yeah.
ambayo ni
I can't keep everything wazi at first, lakini just good things zinakuja. That's it.
mtu akitaka kufanya kazi na wewe kuna vigezo gani inatakiwa azingatie?
Actually mimi sipendi watu wana, yani sijui nisemeje, mtu anakuja, "Hey, uko wapi?" Labda unasema okay, labda niko sehemu fulani. "Naomba nifanye kazi na wewe, sijui nini na nini." Nakwambia okay, when you want to do kazi with me, I mean work with me, you should go. Hata kama ndio maybe I don't have management, lakini mimi am me for now. Kwa hiyo unanipigia simu, maybe you tell me before, labda tukutane wapi, let's make arrangement. Sipendi kutokea kwenye video ya mtu like unakuja tu unatokea mavazi, yani you're not arranged and stuff, so unajua ile kushtukizwa. Kwa hiyo mimi I hate that. Bora mtu akitaka kufanya kazi na mimi, just maybe like DM, I don't think yani I see, yeah, DM au anipigie my phone call, ani text and stuff, yeah, tutaangalia, aniambie maybe tukutane maybe 3 days before, yeah, kuliko kwenda tu kwenye video and stuff, fanya hivi fanya hivi, yani ya kushtukizwa, it's not good.
Gharama zako nini, ni vitu gani nataka kujua kwamba ni vitu gani azingatie, yani huyo mtu anayetaka kuja kufanya kazi naye kwamba akifanya hivi na hivi na hivi mimi nitafanya naye kazi.
Kwenye kufanya kazi, unajua hivyo ni unaongea personal issues like, yeah, so just like doing work unabidi hata yani tutajua kwa sababu inategemeana na msanii.
Okay, anything kwa mashabiki zako cha mwisho kabisa?
Yeah, my name tena naitwa Pauline Herman. Instagram is just the same name, Pauline Herman. Yeah, so I love you guys so much. Thank you kwa kupokea nyimbo ya Ibraah vizuri. He's a good artist, msupportini. He's from a very good, very, very good label, Konde Music Worldwide. Shout out to you. Yeah, so that's it. Usisahau kusubscribe kwenye akaunti yake.
Exclusive.